Waangalie vyema. Tukiendelea na taarifa zaidi, mtazamaji, ni kwamba vinara wa NASA Raila Odinga na Kalonzo Musyoka hatimaye waliwasilisha rufaa katika mahakama kuu hapo jana. Mawakili wa viongozi hao sasa wana saa chache tu kukamilisha kuwasilisha stakabadhi za rufaa kwa tume ya IEBC na upande wa mshindi katika nafasi ya urais Uhuru Kenyatta. Aidha, huenda mahakama ikatoa uamuzi wa kuanza kusikiza kesi hiyo Ijumaa wiki ijayo. Lakini je, uwezekano wa Raila Odinga na Kalonzo Musyoka kushinda kesi hii ni ya kiasi gani? Mwanahabari Nick Wambua amekuwa akifuatilia taarifa hiyo kukudukulia mengi kuhusiana na rufaa ya rais ya mwaka 2017.
Baada ya kinara wa NASA Raila Odinga na Kalonzo Musyoka kuwasilisha kesi katika mahakama ya juu nchini, kibarua sasa kitakuwa ni kupekua kurasa 25,000 za kesi hiyo kabla vikao vya kusikiza kesi yenyewe katika muda wa siku 14.
90% of the documentation that we have filed today is evidence, and evidence which most of it is largely from the IEBC itself.
It is a petition by millions of Kenyans who would like to see justice done in our country.
Wakili Nelson Havi anasema kesi ya Raila Odinga na Kalonzo Musyoka ina nguzo nne muhimu ikiwemo madai ya tabia za IEBC pamoja na chama cha Jubilee siku chache kabla ya uchaguzi mkuu, ambapo pia kuna madai ya vitisho kwa wapiga kura na utoaji hongo. Hesabu ya kura katika mtandao wa IEBC imetiliwa shaka pia miongoni mwa mambo mengine.
Whether or not this petition will succeed depends on how IEBC and President Uhuru Kenyatta will answer to these accusations.
The 2013 was actually a more serious one, petition, than this one.
Wanasema licha ya kuwa baadhi ya mawakili waliokuwa katika kesi ya mwaka 2013 kati ya CORD na IEBC wanahusika tena wakati huu, huenda hilo lisiathiri mwelekeo wa kesi yenyewe.
The claim is that the entire process appears to have been conducted so fraudulently and in a sham that there is no way of ascertaining, if at all, there is a winner of the election.
IEBC na Jubilee wana siku 4 kikatiba kutoa majibu kuhusiana na rufaa hiyo, ambapo sasa baada ya hapo mahakama ya juu chini ya uongozi wa David Maraga itatoa siku ya kusikizwa kwa kesi yenyewe.
The Supreme Court has two options: either to uphold those arguments, and if it upholds those arguments, is to invalidate the entire election and direct that a fresh election be conducted within a period of 60 days. And the second option is, if it is not convinced that these claims merit the invalidation of the election of President Uhuru Kenyatta, it will dismiss the entire petition.
Kikosi cha mawakili wa vinara wa NASA kitaongozwa na James Orengo na Ben Sihanya kati ya mawakili wengine, Jubilee ikiongozwa na Fred Ngatia na Katwa Kigen, kisha kikosi cha IEBC kiongozwa na Paul Muite, Ahmed Nasir Abdullahi na Kamau Keroli na wengineo. Nicholas Wambua, KTN leo Wikendi, Nairobi.
Mtazamaji, nilisema rufaa hapo awali kwenye taarifa ambayo ilikuwa imeandaliwa, bali si rufaa kama ilivyo, ni